Kwa maana hiyo mimi nilisumbua sana nilipokuwa mtoto.
Ulisumbua sana maana kila siku ulikuwa unaumwa.
Lakini nilipokuwa kidogo ilikuwaje?
Ulisumbua utotoni tu, ulivyokuwa ukusumbua tena
Kwa hiyo nilikuwa mtoto mgonjwa.
sana.
Mwana Kipambaragati.
Mwali ana ukindu, ukindu na wewe.
Nani kakwambia uitikie salamu yangu?
Ha? Kaise mdogo wangu. Kwa nini unaniambia hivyo?
Nakwambia kwa sababu sikuwa nakusalimia wewe. Nilikuwa namsalimia Chifu Katemo Kateregisa.
Kaise mwanangu, mbona unamjibu mwezio hivyo?
Baba, usiingilie. Acha nimpatie ukweli wake. Ndase, tangu umerudi, wewe ndio umekuwa chanzo cha kuvunjika kwa amani kwenye ngome ya Mwana Kipambaragati.
Mimi Kaise?
Ndiyo, labda nikwambie ukweli, ninakuchukia.
Kuna jambo nataka kujua mama. Kama wewe ni mama yangu, naomba usinifiche.
Jambo gani mwanangu Ndase? Mbona unanitisha?
Usitishike mama. Nahitaji kujua ukweli. Ukweli wako ndio utakaonisaidia.
Sawa Ndase, nipo tayari kusema ukweli.
Mimi na Kaise ni kweli tumezaliwa na baba mmoja, Chief Katemo Kateregisa?
Ndiyo, baba yenu ni mmoja.
Vizuri. Kwa hiyo mimi na Kaise mama yetu ni mmoja ambaye ni wewe. Nakuuliza mama, kwa mara nyingine, mimi na Kaise mama yetu ni wewe. Nani atanionea huruma mimi na kunieleza ukweli kama si wewe?
Ni kweli mwanangu, ni mimi.
Acha kuniita mwanao kwanza.
Wewe mimi ni mama yako. Lakini Kaise,
Kaise mamake ni nani?
baba yako chifu amezaa na mwanamke mwingine.
Kwa hiyo si mdogo wangu wa mama mmoja.
Ndiyo, ila baba yenu ni mmoja.
Kumbe sio mdogo wangu wa mama mmoja, ndio maana ananifanyia visa hivi. Mwana Kipambalagate. Mwana Kipambalagate. Mwana Kipambalagate.
Sema shida yako binti.
Yaani mimi sitaki hata kumuona huyu binti Mtengo.
Sasa mimi nimewakosea nini jamani?
Hujui kosa lako. Hujui kosa lako, sio?
Sijui.
Mwanamke mbaya sana wewe. Ulitaka kutufukuzisha kazi wewe. Unaifaa hujui sio?
Samanini, haikuwa lengo langu. Mfalme alinifuata nilipotoka ngomeni.
Hatuna haja na msamaha wako. Haya, umefuata nini?
Unafikiri atakuwa amefuata nini zaidi ya yule jamaa yake Mtengo?
Haya, jibu umeshaliona. Haya, potea. Potea.
Msiniambie mmemuua Suguru. Msiniambie mmemuua Suguru jamani.
Uliyemfuata sasa hivi atakuwa anaelekea kwao, ngome ya mwana Lukengele. Haya, potea. Potea!
Asanteni.
Kwa hiyo Ndase amejua ukweli kwamba Kaise sio mdogo wake waliozaliwa mama mmoja.
Ndio amejua mfalme Garagarauka.
Chief, sasa huoni kwamba kutakuwa na matatizo?
Ni kweli mfalme, tena itakuletea matatizo makubwa sana kwa mke wako mdogo Kaise.